Mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. This is Kanyasi Digital once again. Kazi yetu sisi ni habari. Moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ambao wanapenda football ni hiki ambacho kimetokea kati ya shabiki huyu wa Young Africans na rais wa kikosi ya Young Africans Engineer Hersi. Huyu jamaa ametokea nyanda za juu kusini ambapo amesafiri all the way to Dar es Salaam. Lengo tu ni kuiangalia Young Africans na kumwambia Engineer Hersi maneno mawili matatu. Na moja kati ya neno ambalo alihitaji kumwambia ni kumshukuru kwanza kwa kuifanya Young Africans kuwa timu inayompa furaha. Hiki ni kitu ambacho unajua watu wengi sana tunashindwa kukiweka na tunashindwa ku appreciate pale ambapo viongozi wanapofanya vizuri. Mara nyingi sisi ni wale ambao tunapenda zaidi kulaumu na kuonyesha kwamba hiki kilichofanyika ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba si jambo la kawaida na ni jambo ambalo linahitaji kupigiwa mstari. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kumpelekea zawadi, na zawadi yenyewe ilikuwa ni zawadi ya kuku kama ambavyo wanavyoona kwenye hii video. End of the day Engineers akampa ni wapi ambapo alimfahamu jamaa, na mwisho wa siku akamshukuru kwa zawadi aliyompatia. Na inabidi ufahamu kwamba huyu jamaa unayemuona hapa kwenye hii video ana matatizo kidogo ya tunaweza sema ni kama ana mapungufu, ni kama alipigwa, kama aliparalyze na vitu kama hivyo. Sitaki kuingia in details kwenye masuala hayo ya kitabibu, lakini itoshe kusema jamaa hayuko fit 100%, lakini haikumzuia yeye kuonyesha ni kwa kiasi gani ana appreciate kile ambacho Engineer Said anachokifanya. Na moja kati ya kitu kingine ambacho kimetufurahisha zaidi ni kwamba engineer yeye ndo alisponsor huyu jamaa kutoka nyanda za juu kusini hadi Dar es Salaam, na akasema lazima uone mchezo wa Young Africans ambao Young Africans pia walienda kupata ushindi katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex. Wewe imekufurahisha kwa kiasi gani hii hapa? Let me know katika comment. Asante and bye bye.